Hakuna ugonjwa wa familia, ila kuna laana. Hakunaga ugonjwa wa familia kwamba huu ugonjwa ni wa familia mzee Rafael. Hii ni laana inayowaua hao. Ndio maana sasa kuna familia zingine aina yao ya vifo huwa inafanana, yaani wanakufaga kwa ajali, kwa ajali, kwa ajali, wao ni ajali, wao ni ajali. Au wengine wanakuta kila wanapoenda kujifungua wanakufa, ndio vifo vyao. Au wengine unakuta wanauawa tu, wanauawa tu, wanauawa tu. Hako ni kalaana kako hapo. Au umewahi kuona zile familia ambazo wanaweza kukaa miaka 4 hawajapata msiba, lakini wakipata misiba watazika mwaka mzima mfululizo? Na angalia kwenye hiyo misiba inavyotokeaga. Hujawahi kuona familia ambayo mmeenda kuzika sehemu fulani, wakati mnatoka kuzika na nyie mkapata ajali tena mkafa, mnaenda tena kuzika, baada ya muda fulani tena mnasikia imetokea mahali fulani. Na unakuta kwenye hizo familia wapo Wakristo lakini hawajiulizi kwamba kuna nini kinaendelea. Mnakaa miaka 10 hamjazika, akianza mmoja tu ujue mtazika miaka 2 mfululizo. Mnatoka hapa mnaenda pale, mnatoka pale mnaenda pale, mnatoka pale mnaenda pale, mnatoka pale mnaenda pale, afu tena mnakaa. Hiyo hali itatulia, baadaye tena itaibuka. Sasa vitu vya kuangalia ni hivyo, hali ya kiibada ya ukoo uliopo. Wanampenda Mungu au hawampendi Mungu? Wanapenda kusali au hawapendi kusali? Ukikuta tu hawapendi kusali, lazima ujue kuna zuio la ibada kwenye huo ukoo au hiyo familia.